Kibenge TV.
Na mtazamaji mpenzi, karibu kwa siku ya leo kuungana pamoja nasi. Kibenge TV ndio jina letu, ambao kila siku tunakuwa tunakujia na vitu vipya siku baada ya siku. Hapa mbele yako unayemtazama ni London Mshalangwa Israel, ambaye nakujia kama unavyonisikiliza na kunitazama mahali kote pale ulipo. Katika vipindi mbalimbali vya TV mbalimbali na redio mbalimbali tumekwenda kushuhudia TV fulani ambayo alikuwa amealikwa mnenaji wa Gumino Twirwaneho anayekwenda kwa majina la Bigi He.
Byiringiro.
Majina ya Byiringiro Robert ambaye alikuwa ni mwaliko kwenye television fulani hivi, ambapo hapo alikwenda kushutumu sana zaidi bwana Kibamba Mwami Wenjuki ambaye tutakuwa naye leo kama mwaliko, ili mradi kuja kuongelea hayo maswala. Ameshutumiwa yeye kwamba ni anadai kwamba wale ni Wanyarwanda, wakati hata yeye pia kitofu chake ni cha Kinyarwanda. Yaani huyu naye pia mnayemuona hapa ameshutumiwa kwamba yeye ni Mnyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge, ambao pia London nawaita Wanyamulenge. Lakini leo tutakwenda kujua ukweli wote uko wapi. Je, huyu jamaa naye pia ni miongoni mwa wale Wanyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge? Hivi ni kuombe kampeni yako hadi tamati. Kikubwa kwamba uweze kusubscribe channel yetu kwa kuendelea kupata mengi zaidi kutoka Kibenge TV, na nikuombe usitoke chonjo kando ya TV yako. Tunaanza kama hivi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Naam, karibu bwana NALUVUMBU Kibamba la Mwami Wenjuki.
Asante sana bwana journalist.
Naam, wewe unajidai kwamba ni notable wa Mashuba. Tukiangalia Mashuba ni katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa Wafuliru, lakini bwana Byiringiro Robert amesema yeye ni mzaliwa wa Fizi, sekteri ya Tanganyika, groupement ya Balala Nord. Je, wewe unamfahamu jamaa?
Bwana journaliste, Byiringiro Robert, huyo kwanza ni porte-parole wa Twirwaneho ambayo inaongozwa na Kanali Makanika ambaye alifanya mauaji ya Colonel Yaounde, que son âme repose en paix, hapa juzi juzi Kamombo, ambaye msemaji wa ile mouvement terroriste ambayo gouvernement ya Congo iliwezaka ku qualifier kama ni mouvement terroriste ni huyo Byiringiro uliyemuona bwana journaliste. Huyo amejitaja mwenyewe, sijui mzaliwa wa hapo Kamombo, amejitaja peke yake, lakini ule ni élément dangereux kwa sisi Wafuliru na Wabembe na Wanyindu, maana ana sumu ndani yake ule kijana wa Kinyarwanda bwana journalist.
Naam, wewe unamfahamuje tofauti na hapo kama ulivyomtaja? Kwa sababu tunavyojua kuwa angelikuwa ni muasi ambaye anafahamika kwamba ni muasi, sidhani kwamba angeonekana kwenye runinga alafu ashindwe kushikwa na serikali.
Bwana journaliste, nimemfahamu kama jinsi na wewe utaweza kuwa ulimfahamu kwenye ma interview zake akitetea mouvement terroriste Gumino Twirwaneho. Ndiyo wakati nilimfahamu yule Byiringiro Robert.
Okay. Byiringiro Robert amesema kwamba wewe unajidai kuwa Mfuliru wakati mwenyewe chefferie ya Wafuliru huijui.
Bwana journaliste, Byiringiro amesema ya kwamba mimi sijui chefferie ya Wafuliru. Chefferie ya Wafuliru mimi naijua zaidi zaidi yake na zaidi ya Mnyarwanda yoyote ambaye anayeishi nchini Kongo. Chefferie ya Wafuliru ina groupement tano.
Naam.
Groupement ya kwanza kubwa mgroupement zote ni groupement ya Kigoma. Unafuatia groupement ya Itara ndo Luvungi. Unafuatia groupement ya Lemera.
Okay.
Unafuatia groupement ya Runingu. Unafuatia groupement ya Muhungu. Hizo ndo groupement tano ambazo zinaifanya chefferie ya Wafuliru. Kwenye hizo groupement tano, kama vile groupement ya kwangu ya Kigoma ambapo mnapatikana kijiji Mashuba, iko na 35 localités.
Ndio.
Kwenye hii chefferie ya Wafuliru tuko na 118 localités, bwana journaliste, 118 localités ambazo zinaifanya groupement ya Wafuliru. Sasa taniambia mimi sijui namna gani? Na alisema ya kwamba mimi najiita Mwami Wenjuki. Ni kwa nini? Ngoja niambie wandugu watazamaji wote ya kwamba kwa nini mimi najiita Mwami Wenjuki. Ukifika Mashuba, Mashuba ndo kulizaliwa babu yangu.
Mashuba ndio kulizaliwa babu yangu. Baba yake ya babu yangu alizaliwa Mashuba. Baba yake ya babu ya babu yangu alizaliwa Rwindi. Sawa? Uko alizaliwa Rwindi. Babu yangu wa kwanza kutoka Rwindi alikuwa anaitwa Kahala. Ndiye alitoka Rwindi akaja mpaka Mashuba. Wakati mwami wa Wafuliru alikuja na watu, kila watu akajiinstalle. Akajiinstalle pale Mashuba. Na mpaka hii leo pako Kyusho. Huyo babu yangu Kahala akamzaa na Muhehula pale pale Mashuba. Yule na Muhehula babu yangu akamzaa Rwandende pale pale Mashuba. Rwandende akamzaa Makira. Makira akamzaa ambaye anaitwa babu yangu Ruharara. Unanifuata sana bwana journalist?
Nakusikiliza.
Na mpaka hii leo ukifika pale Mashuba utakuta hata makaburi za babu zangu, nitakuonyesha hii na miti tunapanda bwana journalist. Na uulize vizuri, aulize vizuri Wanyarwanda wenyewe wanaishi Kitigalwa, maana pale mu localité yangu kuna Wanyarwanda ambao walikuwa wanaishi sehemu moja ambayo inaitwa Kitigalwa, wanajua vizuri. Na aulize wale wa Mhanga wanajua vizuri. Alizungumzia juu ya mama yangu. Bwana journalist, hakuna Mnyarwanda Mtusi aliyeoa Mfuliru. Hakuna hata mmoja. Alisema baba yangu mimi alienda kumuoa mama yangu. Mama yangu ni Mfuliru. Sasa baba yangu ni Mnyarwanda. Yawezekana? Hakuna Mtusi ambaye anaweza enda kuoa Mfuliru hata siku moja.
Ndio amesema babako ni Mnyarwanda ambao wewe unamuita Mnyamulenge, mama yako ndo Mfuliru, na ametaja mpaka ukoo, ametoa historia yako yote kabisa. Tumekwenda kumtazama akiwa anaongea.
Ndio. Sasa ndio pale nataka niseme hivi, ile yote ni kutaka kuniredikilize au kuniogopesha mimi niogope. Mimi siwezi ogopa bwana journalist. Mimi mwenyewe najijua mimi ni nani. Na Wafuliru wananijua mimi ni nani. Kwani Wanyarwanda ndio wataenda kunijua? Mbona binabangaisha sana, binawauma roho? Binabapeleka muda. Ni kutaka kusema kwamba niwe complexe devant Mnyarwanda. Siwezi kuwa complexe. Najijua, familia yangu nanijua. Tangu nilizaliwa mpaka hivi nakomaa. Hata hawa Wanyarwanda wanaojiita
Yawezekana umechukua uraia pia.
Wanyamulenge.
Umeshachukua na uraia.
Sikiliza bwana journalist, hawa wanaojiita Wanyamulenge, hawa wanaojiita Wanyamulenge kwa leo wanajua ya kwamba Naluvumbu ni Mfuliru 100%. Ngoja nikwambie kwamba alisema mama yangu ni binti wa Mlabwe, baba yake ni Mfuliru. Alisema tate ya mama yangu ni Mshimbi, ni kwenye familia ya Rugangara. Sasa wapi na wapi bwana journalist? Wapi na wapi? Ngoja nikuambie kidogo bwana journalist. Historia ya mtu, mtu mwenyewe anaijua. Na isitoshe kitu kama ni nini kenye kinawauzi Wanyarwanda mara kwa mara wanakuwa wanajipanshe. Mimi siwezi kuwa Mnyarwanda.
Sasa mumekutana wapi wewe na yeye ili apate kujua historia yako mpaka na kuongelea?
Sawa. Bwana journalist, tuliishi miaka mingi na Wanyarwanda.
Ina maana anakujua, yani anakujua kindani.
Tunajuana zaidi ya zaidi. Tunajua kuna mtu ambaye ataweza kudécrire maisha ya Moise Nyarugabo hapa ni Mfuliru, anakuambia alizaliwa fasi fulani, alisomea fasi fulani, alikomaa hivi. Tunajuana. Huyo Robert atasema ya kwamba baba yangu waliomuua ni Wanyarwanda. Ngoja sasa nifike kwenye question ambayo alisema ya kwamba wao Wanyarwanda hawakuua watu. Walioua baba yangu, niko nasema mbele ya watu wote wanajua ni Wanyarwanda. Walimuuia wapi? Nganja. Kisa ni nini waliotuma watamuua baba yangu? Wakati baba yangu alileta masomo, anakuja kuomba Revera Kavuyi masomo, alikuwa ni pasteri wa CEPAC. Akaileta Nganja, ndio tulikuwa tunasomea. Wanyarwanda wakasema hawezi kuwa pasteri amemeta directeur. Na wakamuua bwana journalist. Hata watu wa Nganja wanajua historia, waliona kwenye mazishi babu yangu mimi alimpiga Mnyarwanda fimbo.
Kisa.
Kwa sababu wao ndio waliua baba yangu. Hakuna Mnyarwanda aliyekuja kwenye mazishi ya baba yangu bwana journalist. Na isitoshe baba yangu mkubwa walimuua hawa hawa tena Wanyarwanda wakati ya RCD, walimuuia Kaziba mpaka maiti hatukuiona. Isitoshe bwana journalist, aliyekuwa notable Mashuba alikuwa anaitwa Gera. Walimuua, walimchomoa Mashuba mchana wakamuuia na Lengwe. Hawa hawa Wanyarwanda.
Nikisema mambo mengi walioyafanya ni mengi zaidi. Ngoja nimalizie kusema kwamba alisema ya kwamba wao hawajafanya massacre nchini Kongo. Hawa hao Wanyarwanda walifanya massacre Mho Plateau. Rugezi waliua watu. Kuna wakimbizi waliotoka Kagembe wakarudi nyumbani kwao kwa sababu ndio walikuwa wanaishi zamani. Ikafika période walipofika kuna nani kwa leo ameshafariki naye Mustafa alikuwa nini ashakuwa general.
No.
Alienda akachukua wale watu akawachinja. Alikamata wanaume akawa anaingiza ndani ya nyumba anaégorger. Kuna wawili ambao walitoka mule walisema sisi hatutafia humu, wakachomoka ndani ya ile nyumba wakakimbia, waliwapiga masasi, bahati nzuri walipona. Hiyo sio massacre. Walifanya massacre Chakira, walifanya massacre Kanihura, walifanya massacre Bijombo, walifanya massacre Msoko ya Kahuna, wanaua watu. Kama unasikia bwana journaliste Masango hiyo inasemwa Masango, watu wa Masango hawakuweza kimbia, lakini ilifika wakati ya AFDL. Kwa sababu ile kule AFDL waliokuwa wanamiliki ile nyanja ya juu sio wasoda wa Rwanda, ni walikuwa ni hawa hawa Wanyarwanda Watusi. Walifika Masango, walianza kusanya wanaume wote wakakuwa wanachinja na wengine wakafungia ndani ya nyumba wakawa wanachoma. Ukitoka mule huko nakimbia, wanakupiga mtwangio. Hao hao Wanyarwanda. Na ndio maana uliona vijana wa Masango walikuwa na cœur dur. Wakasimama wakasema ni lazima tuhakikishe. Na ndio maana huwa unasikia Masango kuna vigogo, kuna vijana ambao wamejitolea. Kwa sababu ya nini? Waliona jinsi waliua ndugu zao. Na wakasema na sisi hatutakufa vile vile waliua ndugu zetu.
No.
Isitoshe bwana journaliste, walipo vita wakati ya AFDL walitoka Kagabwe, walishuka mpaka Mlenge. Mlenge wakateremka mpaka Kidote. Kidote waliua mapadiri pale. Waliua watu ndani ya hospitali ya Lemera, na yule ambaye alipata operation walimuuia pale pale kukitanda. Pale pana fosse commune. Sasa utasema namna gani ya kwamba wakuua watu? Hao niko nasema sio hao wanajeshi wa Rwanda au hao wa Burundi kwa sababu walikuwa alliés. Niko nasema Wanyamulenge au wanaojiita Wanyamulenge Wanyarwanda ndio walifanya ile mauaji. Ni mauaji mengi zaidi zaidi walioyafanya Mho Plateau.
Wao wamekataa kwamba hawajafanya maafa aidha massacre, ila wanajua kwamba massacre ambayo yamewahi kufanyika ni yale ya Gatumba ambayo ninyi Wakongomani mmewafanyia wao, lakini wao kwa upande wao hawajawahi kufanya massacre yoyote kwenu.
Tuseme Massacre ya Katumba haiko sisi ndio tulioifanya Wakongomani. Walikuwa nchini Burundi na kisha kufanya ile massacre walisikia nani alitoa déclaration. Sijui kuna msemaji wa FNL ambaye alitoa déclaration, ule porte-parole wao alikuwa anaitwa sijui nani, ndio alitoa déclaration kwamba wao ndio walifanya ile. Sisi hatukuhusika, walikuwa washakuwa nchi ya jirani. Lakini wao massacre walioyafanya humu ndani, bwana journaliste, walifanya massacre Rwindi. Walimkamata mwami wa Banyindu na watoto wakachimbua shimo wakawazika en état vivant. Hiyo niko nakuambia ni ukweli ambao uko wazi. Wanachimbua shimo wanazika mzima mzima na watoto wote. Hiyo ni crime gani bwana journaliste? Isitoshe twende massacre ya Katogota. Walioifanya ni wanani? Si ni hawa hawa Wanyarwanda? Na komanda aliyeifanya ile massacre mpaka hivi yupo. Walioua watu hapa Mtarule juzi juzi, kwa macho yako haujaona?
Anaitwa nani huyo komanda? Huyo komanda anaitwa nani?
Walioua watu Mtarule, komanda aliyofanya massacre Mtarule haumjui mpaka hii leo.
Simjui.
Utafata site ya massacre ya Mtarule utamuona. Twende hapa juzi juzi, bwana journalist, wakati wanafanya massacre ya Bijombo haukukuwepo? Makanika si ndiye aliyeifanya? Twende hapa mwa hii mwezi hii inapita massacre ya Mikenge. Haukuona gisi walikatakata watoto wazima? Ile ni familia ya Kawaza. Kawaza ni nani bwana journalist? Yeye ndiye alikuwa chef coutumier wa Kanihura. Waliomuua ni hao Wanyarwanda, walimuua mzima ndani ya soko, walimkata viungo viungo, kukata. Walikata hata na masexe kila kitu. Jinsi walidepiécer Colonel Yaoundé ndio jinsi walimfanya hao hao Wanyarwanda. Sasa watasema hawajaua namna gani? Mikono yao inajaa damu na hawatapata sehemu kwenye wataishi mwa hii dunia ya Mungu. Wataenda wanatangatanga miaka milele.
Na usihukumu usije ukahukumiwa, ndivyo ninyi Wakristo mnasema, ila kwetu si Waislamu mambo hayo tunakuwa hatuyajui kabisa.
Hiyo ni ukweli bwana journalist.
Lakini katika hizi kuna shutuma ambazo amekwenda kuzitoa kwa ajili yako. Alikushutumu kwamba wewe ndo ulikwenda kuleta Red Tabara nchini.
Ngoja na hiyo swali niweke waziwazi.
Weka wazi baba, ambayo ileta Red Tabara.
Waziwazi, kila mtu asikie.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Bwana journaliste, nataka niéclairer kidogo. Red Tabara wakati ya 2015 walirater coup d'État Burundi, na ndio wakati waliporater coup d'État walivuka huku Kongo wakifukuzwa na utawala wa Rais Pierre Nkurunziza. Walipovuka, bwana journaliste, walijielekeza moja kwa moja mpaka Kiriama, walijielekeza mpaka Kitavugambegere, walijielekeza Kahololo mpaka Malimba. Malimba wakaweka headquarter yao pale, na waliowapokea na waliowavusha ni hawa hawa Wanyarwanda Watusi. Na pale Kitavugambegere, bwana journaliste, ndiyo ilikuwa ngome kubwa na Kiriama ya Wanyarwanda kufuga mangombe. Walikuwa wanawakamulia maziwa, walikuwa wanawafanyia kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo wakati mimi sikukuwepo nchini Kongo, nilikuwa nje ya nchi.
Ulikuwa kwa wapi?
Nilikuwa niko South Africa. Kipindi hicho Red Tabara ilivuka huku 2015. Sasa watasemaje ya kwamba mimi ndio nilileta? Na walioileta ni hawa hawa. Unajua hao Wanyarwanda huwa wanajiweka ya kwamba wako wajanja, ijapokuwa hawako wajanja. Wao wanataka kufalsifia historia. Waliowaleta ni wao, na nishasema mahali walipowaweka kila kitu. Sasa isitoshe, bwana journaliste, ilifika walikaa nao 2015, 2016, 2017, 2018, wakarompre relation yao. Waliwahi kuattaquer Masango pendant miezi 8. Walikuwa wanajicoaliser Gumino, Twirwaneho, mouvement terroriste wote na Red Tabara wanakuja kuattaquer Masango. Walipokuja kuattaquer Masango walipigwa hadi mpaka wakachanganyikiwa, walirudi.
Waliwapiga wanani?
Walipiga wale watoto wa Masango, walipiga hao wa Red Tabara wakiwa coalisés na hao wa Gumino Twirwaneho. Waliporudi nyumbani, wakaambia Wanyarwanda ya kwamba jameni, sisi tumeshapoteza watoto wetu, tumepoteza mali mengi, kwa hiyo mtulipe. Maana walikuwa walikamatwa kama wamercenaires, bwana journaliste. Ndio wakati Wanyarwanda waliwaambia hamjafika Masango na hamkubana Masango, hamkubomoa Masango, hatuwezi walipa. Hapo ndo walikata relation. Kisha kukata relation, walikaa kwenye milima yao wakiwa wanajitawala wenyewe, bwana journaliste. Na isitoshe, kwa sababu Wanyarwanda huwa wanataxer ya kwamba sisi ndio tulileta Red Tabara. Red Tabara ni Mtusi na wao ni Watusi. Kuna Mtusi ashawahi kumwacha mwenzake? Haiwezi. Mtusi asikudanganye ya kwamba ataweza kumwacha mwenzake. Wao wote ni écurie moja na wao wote ni lengo moja. Sasa huyu Namsaraba alipoachana na Gumino, na Red Tabara, alirudi akaenda kwa nchi ya Burundi kwenda kuleta tena Warundi ya kwamba waje kubomoa ile Haut Plateau, waje sasa kutafuta Red Tabara. Lengo la hawa kutoka Burundi ni kuja kutafuta Red Tabara, lakini muna zingine maagenda cachés za hawa Wanyarwanda, wanaenda wanawaingiza kwenye vijiji wa Wafuliru na kwenda kuua watu na kwenda kupora. Kama hivi leo walibombarder centre de santé ya Masango. Kwa sababu ya nini? Walipata cha mtema kuni pale, wakaibombarder centre de santé Ni ya Red Tabara.
kwa ajili ya hasira.
Kwa ajili ya hasira, ni ya Red Tabara centre de santé. Masango ni kijiji cha Wafuliru, sio kijiji cha Red Tabara. Lakini walikichoma, walichoma ma centre de santé. Isitoshe, bwana journaliste, tuliona wakati ya Kimia 2, jeshi la Burundi linachangana na jeshi la Kongo, wanakuja kutafuta FDLR. Walipanda kwenye hii milima ya juu kufanya operation. FDLR zilikuwa zinajaa Kanga, juu ya Sange, Mubere, Milenge, kule kote walikuwa wanajaa kibao.
kule kote Kiringe, Ya nani?
Lakini walianza kuwasaka, hawakuchoma hata nyumba moja, hawakuchoma hata hospitali moja, lakini hawa wanaanza kuchoma.
Kabisa, tukikumbuka hizo habari ni kwamba walikuwa FDLR ni watu ambao walikuwa wanaishi kwa amani na watu. Mimi mwenyewe nilikuwa ninaishi maeneo hayo kipindi kile ambapo walikuja kusaka wale wenzao ambao wanaitwa waasi wa FDLR. Opération Kimia 2 ilivyokuja, tulikuwa tunaishi nao vizuri kama wandugu. Hivi wewe binafsi unahisi kwamba ni kitu gani kinachosababisha hawa wa Red Tabara ambao wametajwa kwamba wao ndio wamewaleta wawe na tabia hii ambayo imekuwa kinyume na mambo ambayo wamekuja kuyafanya nchini?
Sio Red Tabara, bwana journalist, labda tuseme jeshi la Burundi au Mbonerakure limekuja na lengo la kutafuta Red Tabara, Lakini hawa Wagumino Twirwaneho wanawapeleka kwa lengo ya kuua watu.
Mbonerakure hapo sasa.
Walifanya massacre hapa nani, walifanya massacre Kitoga, walichoma manyumba Kitoga, walifika Masango, walichoma hospitali, niko nasema vizuri sana. Na vingine vijiji vyote walisaccager. Hiyo ndo lengo la Wanyarwanda, waliwaingiza ndani, wakawaachisha njia ya ndugu zao kwenda kutafuta Watusi, wanakuja kutafuta Wabantu, bwana journalist. Kwa hiyo ni lazima uwe makini pale na uwe unajua ya kwamba hawa Wanyarwanda siasa yao iko nafika mwisho. Kwenye siasa yao inaishia, sisi ndo kwenye inaanzia, bwana journalist.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, bado kuna London Mshalangwa Israel, huku nikiwa na mwalikwa wangu Mwami Wenjuki ambaye yuko humu ndani ya nyumba kwa siku ya leo pamoja nami. Tunazidi kujadili masuala haya usio amani nchini kwetu, zaidi katika zinyanja zetu tunazoziishi huku kwetu. Katika zile yule mwalikwa Robert ametaja kwamba wewe sio autochtone wa nchi hii. Amesema kwamba wao ndio wa autochtone wa hii nchi, sijui mambo ya tangu Conférence de Berlin, eti wao walikuwa kati ya wako kati ya 450 tribu ambayo iko katika nchi ya Kongo. Wewe ulivyomsikia vile, unaweza kumpa jibu gani? Wewe binafsi ulivyosikia hivyo, umekwenda kuchukuliaje hilo?
Bwana journaliste, tuseme kwanza autochtone ni nani? Autochtone ni yule mtu ambaye alitangulia pale, ambaye ana udongo. Huyo ndo autochtone. Sasa hao Wanyarwanda wanajiita communauté, wanawaita communauté. Communauté ni nani? Hata sisi hivi, mimi wakati niko nje ya nchi, hata tukienda pamoja tukiwa Burundi, ingine nchi, wanatuita communauté ya Wakongomani kwa sababu hatuna udongo wapi? Nchini Burundi. Lakini tukiwa hapa Kongo sasa tunaitwa wa autochtone. Sisi ni tribu, hatuko communauté. Wao ni communauté kwa sababu walitoka Rwanda, na bado tuna vikaratasi bado vya UNHCR ambavyo walivukia eko tunavyo. UNHCR na waplante hapa Kahololo, ina waplante pale Mlenge kama waréfugiés. Walikuta wa autochtone wako pale. Na isitoshe, bwana journalist, tukiangalia kwenye constitution ya Kongo inaongelea vizuri, inaongelea mkongomani d'origine ni yule ambaye kabila lake au groupe ya watu, tuseme tribu, ethnie yake ilikutaniwa humu Mkongo avant 1960. Tuseme ya kwamba hawa Wanyarwanda walikuwa avant 1960, si vile? Walikuwa.
Ndio.
Tukubali hilo. Sasa constitution ya Kongo nasema ile ethnie, ile tribu ilikutaniwa 1960 humu nchini Kongo, hao ndio Wakongomani d'origine. Na kuwa Mkongomani ni kuwa na nationalité ya nchi hii moja.
Moja, ndio.
Lakini hao Wanyarwanda utawakuta wako na karangamundu za Rwanda, wengine wako hapa sijui nini, utawakuta vile. Ukiwacheki utawakuta vile. Wamesha hapo si wameshaenda kinyume ya nchi yetu ya Kongo. Sasa ule Mkongomani, ule Mnyarwanda ambaye alikutwa humu nchini Kongo wakati ya indépendance, alikuwa anaitwa Mnyarwanda, bwana journaliste, hakukuwa anaitwa Mnyamulenge. Sasa ina maana yule alikuwa anaitwa Mnyarwanda, yule ndo ataweza pewa nationalité. Sasa naye hawezi pewa nationalité d'origine kwa sababu alitoka Rwanda. Sasa huyu yeye ambaye anajiita Mnyamulenge ni nani? Utamuuliza Robert, ili jina la Kinyamulenge walivaa siku gani?
Nadhani kwamba tutamwalika hapa.
Utamwalika bwana journalist. Kisha muulize ili jina la Kinyamulenge walivaa siku gani? Ni kuambia kwamba Gisaro mu 76 ndo Gisaro aliwageuza. Aliwaambia hivi, recensement ilifika, wakatuambia kwamba sisi tunaitwa Wanyarwanda, tugeuze jina, tutoke mjina la Wanyarwanda tuanze kuitwa Wanyamulenge, ili na sisi tupate nani.
Ni kama mfano mimi naweza kuwa tuko Wafuliru, tukasema tangu leo tusiitwe tena Wafuliru, tuitwe Wanalemera, wana Uvira, wana Luvungi. Ina maana kwamba nao walikuwa ni Wanyarwanda wakajigeuza, tujiite sasa Wanyamulenge kama nilivyokuelewa.
Ndiyo bwana journalist. Alafu constitution ya Kongo inaonyesha kwamba Mkongomani d'origine, Mkongomani ni yule tribu yake au mwami wabo alileta kapartie akaunganisha ikawa Kongo. Wanyarwanda walileta nini? Utamuuliza ni udongo gani?
Terre gani yenyewe waliletaka ili iwe Kongo? Kama sisi Wafuliru, chefferie ya Bafuliru, tuliletaka ile chefferie ya Bafuliru.
Naam.
Tukakamata Bavira, chefferie ya Bavira ikawa territoire ya Uvira, si ndio?
Ndio.
Sasa Wanyarwanda iko wapi?
Naam.
Wana chefferie, wana groupement, wako na nini? Wale ni wahamiaji ambao walituhamia iko, bwana journaliste. Hata constitution ya Kongo haiwapatii ni nationalité, ni de près ni de loin. Hakuna hata kwenye inawapatia nationalité. Maana wenyewe walijiretrouva humu Mkongo wakati ya partage ya Afrika, walikuwa wanaitwa Wanyarwanda, hawakuwa wanaitwa Wanyamulenge, bwana journaliste.
Sasa aliyekuja kabla ya wote ambaye alikuja nchini kabla ya uhuru wa nchi, huyo ni ameshakuwa raia wa Kongo.
Uhuru wa nchi unasema ndio nimeshazungumzia kwamba il faut uwe Congolais d'origine. Wao wataweza kuwa Wakongomani par acquisition. Et maintenant ukumbuke kwamba Mobutu ulikuwa ungali mtoto mdogo. Bahati mbaya.
Ama nilikuwa sijazaliwa.
Wakati ya Mobutu walipewa nationalité na Mobutu. Mobutu mwenyewe aliwapa nationalité, utamuuliza kataa hiyo neno. Na ikafika tena période Mobutu akawaravir. Kwa nini Mobutu aliwapa nationalité? Ni wakati waligeuka wakaanza kutafuta wa majimaji ambao hapo kale wakati ya Mulele wakaanza kutafuta wa majimaji, ndio walijiunga na jeshi la Zaire hiyo kipindi, wakaanza kutafuta wale walikuwa wanaitwa Wamlele. Ndio Mobutu akawapa nationalité, kwa sababu mmenisaidia nawapa nationalité. Ilifika période tena akawanyang'anya, walifanya vitu vyenye haviwezekani, akawanyang'anya nayo. Hiyo iko bien, inasikilikana vizuri sana. Sasa wao watajiita ni kabila gani humu Mkongo au tribu gani ishapewa nationalité na ikanyang'anywa nationalité? Ipo? Haipo. Wao ni wageni bwana.
Mobutu.
Kama kwa leo tunawalea tu ni ile tu makoro zao za Sun City, na vile sisi Wakongomani tuna roho ya kukaa na watu wote, ni watu wa amani, tunasema basi acha hao wajangili tukae nao, lakini hawatulii.
Yaani
Na kwa sababu hawatulii, na sisi lazima tutaonyesha kwamba ni wa autochtone. Bwana journalist, walio wengi hutawala wachache, sio wachache hutawala wengi. Sasa wao ni wachache, wanataka watutawale, yawezekana? Haiwezekani bwana journalist.
Wewe ambaye ni wa kipindi cha Mobutu, najua nadhani kwamba unajua mengi zaidi kuliko sisi wa kipindi cha Kabila Fils. Tumezaliwa kipindi cha Kabila, tena Kabila mtoto, yani Kabila Joseph. Mambo ya historia ya zamani hapo kidogo kama inanipoteza. Lakini katika ile interview ya Bwana Robert amekwenda kugusia hasa zaidi swala lingine kuwa alikataa kabisa kuwa RCD ambayo mnadai kwamba wao ni Wanyarwanda, eti RCD haikuwa inaongozwa na Wanyarwanda ila ilikuwa inaongozwa na Wakongomani. Katika hayo mahojiano yake ndivyo alivyozungumza hivyo. Wewe kama ambaye unazidi kutupea zao labda story hizi, unaweza kuwa na ufafanuzi kuhusiana na hilo swala?
Bwana journalist, sisi hatuko watoto wadogo. Vita ya AFDL inaanza, tuko watu déjà watoto wa kuona. Mimi nilikuwa nishakuwa na miaka ya kutosha ya kuona. Tuliona vita ya AFDL mwanzo mpaka mwisho, mpaka hii leo. Sio wanaotudanganya ni période ya zamani wakati ya Bamulere, lakini hii ya RCD tuliona macho kwa macho. Wakati hapa tuko hapa Uvira. Unasikia bwana journaliste? Gakuzi yeye ndo alikuwa anasimamia hapa Uvira. Tuko nyumbani tunakuya sikia masasi ziko zinalia kuzoni. Wanasema nchi inageuka. Wanaanza geuza tena nchi. Vita ililia humu Uvira. Asubuhi mapema tuliona RCD nakuja. RCD ilikuwa inaongozwa na Azarias comme secrétaire général.
Azarias Ruberwa Manywa.
Ukiwa secrétaire général wa parti, wewe ndo nani? Azarias Manywa. Ukiwa secrétaire général wa parti, maana wewe ndo mwenye parti. Azarias, na mpaka hii leo Azarias iko président wa ile parti. Wengine Wakongomani waliweka pale ilikuwa ni maétiquette tu, ili kusema résistance isiwe, wanakukamata weye. Unaona sasa wewe ni Mkongomani tu, mimi nikienda mbele itaonekana kutakuwa résistance kubwa. Kumbe wewe kuja wanakuweka kama vile étiquette tu.
Sasa
Hakukuwa na kitu chochote na décision yoyote, lakini Azarias ndo alikuwa na décision na Azarias ndo alikuwa secrétaire général wa RCD.
hapo sasa kwa nini huyo Mkongomani akubali kuweza kwenda kipaumbele wakati anajua kwamba huyu ni mbaya wangu?
Kuna wengine wa traître, kuna wengine bado wana njaa ya mkichwa, bwana journalist. Ndio.
Naam. Mtazamaji mpenzi, bado tupo tu katika hizi kuweza kufikia labda karibu ya ukingo wa kipindi chetu.
Lakini hao ambao wewe unawaita Wanyarwanda ambao Kibenge TV tunawaita Wanyamulenge walidai kwamba wewe ni mtoto. Why wakuite mtoto?
Bwana journaliste, unajua kwamba mimi Wanyarwanda hawalali juu yangu. Hawalali usiku na mchana, wenyewe wako Ulaya, wako wapi, malobingi NALUVUMBU tutamchafuaje, NALUVUMBU tutamuneutralize namna gani, usiku na mchana. Lakini niwaambia kwamba wataweza. Daudi alikuwa mtoto mdogo mbele ya Goliati. Unajua makuu aliyoyafanya?
Ndio.
Goliati ilifika periode wakati wana wa Israeli walifanya miaka 3. Goliati alikuwa akisimama tu na Wafilistia wanatoa tu, wanalalamika tu, Waisraeli wanaanza kimbia wote. Hakuna hata mmoja wa kubaki. Lakini ilifika periode Daudi alikuja akasema, hata Daudi alikuwa mtoto mdogo, watu wote walistaajabu, huyu Daudi atafanya nini? Lakini Daudi alisimama wakati alienda kwenda kupigana na Goliati. Goliati akasema, huyu ni mtoto mdogo, nyama zake zitaliwa Na ndege.
Na ndege.
Naye alimjibu namna gani, bwana journalist? Naona na wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi kuitwa mtoto mdogo si hofu, lakini ni ma-action ambayo lazima tuko tunafanya ambayo inanionyesha kuwa mtu mkubwa. Na mpaka hii leo Wanyarwanda wote wananiongelea dunia nzima, hawana amani na mimi. Nawaza Robert alisema juu ya kufungwa kwangu Burundi. Lazima niwape wandugu wasikilizaji mwangaza kidogo. Mimi nilikuwepo Burundi, natulia tu kama raia mwingine. Hawa Wanyarwanda walifanya mbinu zote, waliandika texto kwenye message, kwenye WhatsApp, wakatuma kwa upelelezi wa Burundi, wakaja kunishika. Kuna ambaye alikuwa anaitwa rafiki yangu ambaye alikuwa anajua kwenye mimi naishi, ndiye aliwaleta mpaka kwenye mimi nilikuwepo. Asubuhi nilikuja kuona convoy zinakuja kunikamata, walinipeleka mpaka kwa Etat Major. Nilifika kule kwa Etat Major na simu yangu ambayo ni hii simu hii. Simu yangu hii nilikuwa nayo. Nilipofika kwa Etat Major pale walifanya checking kila kitu, hawakuona kitu chochote. Et d'ailleurs na mimi nilikuwa na ile message. Na mwenyewe aliandika ni Mnyarwanda ambaye anaitwa Nehemia. Aliandika NALUVUMBU Kibambala iko na yeye ndo anavusha Red Tabara, kila kitu vile vile wanavyoviongea kwenye mitandao. Lakini government ya Burundi ilifanya upelelezi kwa hali ya juu, ilichukua simu yangu, ilifanya miezi 2 na simu yangu haikuona hata namba moja. Bwana journalist, innocent anakuwaka innocent. Hata ilifika wakati Yusuf alifungwa ndani ya jela na alikuwa innocent, lakini alitoka mule aisha kuwa shujaa. Na Wanyarwanda waliponiingiza kule jela nilitoka innocent na ninatoka na nguvu nyingi sana. Na ndio kwa maana utasikia wanapaparika kwenye mitandao sijui nini, eti nilifungwa Burundi. Wewe unajua ya kwamba government ya Burundi ni watu ambao hawakusoma. Kulikuwa wa expert wakubwa wa government ambao nilifanya nao interview na ambao walicheke kila kitu. Hata serikali ya Kongo yenyewe nayo ilisema kwamba huyo ni mtoto ni innocent, hajui kitu chochote, bwana journalist. Kwa hiyo innocent ni lazima natetewa na Mungu na lazima watu wanamtetea, bwana journalist.
Bwana Robert amesema kwamba muweze kwa kutafuta amani muweze kukaa sehemu moja, mfanye vikao ili mradi kuweza kurejesha amani baina yenu nyinyi Wafuliru, ninyi Wabembe, ninyi Warege, ninyi Wakongomani pamoja na hawa ambao ni ndugu zetu Wanyamulenge ambao wewe hutaki kuwaita hivyo na watu wa Nyarwanda. Hivi itasaidia pia katika kuweza labda idea yake ya kuweza kukaa pamoja mkaongea inaweza kusaidia kuweza kurejesha amani.
Bwana journalist, sisi mazungumzo na Wanyarwanda Watusi kwa kweli haitafika mwafaka. Kwa nini, bwana journalist? Tuishafanya mazungumzo ya kutosha. Tuishafanya mazungumzo hadi Kinshasa ambako kuna ka premier ministre, kuna ka president wa assemblée na ni president wa Senat, kuna ka wa ministra, kuna ka wa nani, kuna ka hata wa mabalozi wa nchi za Ulaya. Tuko kwenye meza tunazungumuza nini kisa? Unasikia, bwana journalist? Lakini hapa kutoka mwafaka. Isitoshe, mikutano ambayo ilifanyika Nyanza za juu, walikuwa wanaitisha watu kwenye mikutano kama vile Mzee Nalibwini walimuitisha kwenye mikutano Minembwe.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Alafu ile mkurudia wakampiga masasi.
Kuna mwingine kijana ambaye alikuwa shujaa, ambaye alikuwa anazungumza mu Haut Plateau, walimuitisha kwenye mikutano Mikenge, mkurudi wakampiga masasi. Hapa hapa juu hapa ngambo za Bijombo ni hivyo hivyo. Donc système zao wanawaitisha kwenye mikutano, wanaangalia wale wa leader, wale wanaozungumza, wale ambao wana akili timamu, wanawaitisha kwenye mazungumzo, soit wawekee sumu au wawauie njiani. Hizo ndo mbinu zao za kusema watu neutraliser. Bwana journaliste, hauwezi fanya mazungumzo na mtu ambaye ana agenda caché, mnafiki, ambaye hataki tupate amani. Yeye anakuonyesha tuko tunakuja kutafuta amani, huku nyuma yeye akifanya, akijiarmer, akinunua vifaa. Tulikuwa na mazungumzo hapa ya amani, lakini wao nani, Makamombo wako wanaua wanajeshi wa serikali. Hiyo ni amani tena, bwana journaliste? Sio.
Naam, nani kwa kuweza kukamilisha, labda nani ameanzisha vita na kwa upande wako wewe unahisi kwamba kipi kifanyike ili mradi kuweza kuweka ukomo katika vita vinavyozidi kuripotiwa hivi vya kikabila?
Bwana journaliste, aliyeanzisha vita ni huyu Mnyarwanda Mtusi. Vita vya AFDL vilienda kuisha, vikaisha, ikafika période fulani, RCD, gouvernement wakaungana, ikafika wakati fulani, hali ikawa nzuri ndani ya nchi, tukawa tumetulia. Lakini hawa hawa walianzisha vita nyanza za juu. Kama hii province ya Sud-Kivu haipati amani, hii province ya Sud-Kivu, hususan zone ya Fizi, Mwenga na Uvira hazipati amani, waanzilishi wa vita na wachochezi wa vita na ambao maagents causaux ni hao hao Wanyarwanda. Bwana journaliste, kusema ya kwamba amani ipatikane nchini DRC au hususa huku kwenye hizi zone tatu. Cha kwanza, Mnyarwanda ambaye ni Mtusi anayejiita Mnyamulenge atoke kwenye jina la mlima wetu. Mulenge ni mlima wa Mfuliru ambao hatutauacha uwe unachafuka na Wanyarwanda. Ukienda Ulaya utakuta mtu anajiita eti ni Mnyamulenge, mtoto anamwangalia, "Huyu ndo Mnyamulenge muuaji." Tunataka mlima wetu ubaki sain et sauf. Warudilie jina lao la zamani la Wanyarwanda, au watafute lingine jina kama Shikama, kama wataitwa Banya, sisi ile hatujali. Cha pili, bwana journaliste, waombe msamaha kwa mabaya walioyafanya. Walizika watu wako wazima, mafosses communes, walichinja watu. Hata hapa Uvira walinyonyesha watu maziwa ya mwanamke mwenyewe alificha mtoto. Waliwanyonyesha, walitemea watu ndani ya kinywa. Kuna mwingine mzee alikuwa anakunywa pombe yake, wakakuja, walikuwa hata 20, wakatemea ndani ya ile pombe, wakamwambia akunywe. Ile yote mabaya. Mimi mwenyewe hapa hapa Kala, waliniambia mimi niwapeleke kukinga, wakati mimi bado sijakuwa mzoefu wa kupeleka kinga. Nilimweka pale, nilianguka naye, walinipiga humu ubavuni, zile silaha zao kupiga, kupiga. Mimi mwenyewe ni shahidi. Waombe msamaha. Dede, troisième chose, wale waliofanya mauaji wote wakamatwe na mahakama, waadhibiwe. La nne, bwana journaliste, wadéposer maarmes chini. Waseme hivi, sisi Wanyarwanda, Watusi, tangu leo tunadéposer armes chini. Hatutapiganaka na kabila lolote. Na tunatoka ndani ya mambo ya politiki, tunaingia mambo ya développement. Unasikia bwana journaliste? Ukienda Dubai, hakuna muhamiaji ambaye anaruhusiwa kufanya politiki mwa ile nchi. Ni mpaka wale wale watu, wale wale Waarabu wenye ile nchi. Lakini sisi leo tuko infiltrés. Mpaka Mnyarwanda ku Haut Sommet, mgeni. Leo iko na nyumba Rwanda, ndugu zake wanaishi Rwanda, kila kitu kiko Rwanda, kila mahali anaenda Rwanda, franga zenyewe wako wanapokea humu, hawajengi humu. Kuna nyumba ya Mnyarwanda unaijua, wanaenda jenga Rwanda. Sasa wale tuwafanye namna gani? Isitoshe, bwana journaliste, anajidai huyu Robert ya kwamba yeye amezaliwa hapa, c'est-à-dire ameshakuwa Mkongomani. Tuna watoto wengi wa Kongomani walizaliwa South Africa, lakini hawako wa South.
Wa Afrika.
Mpaka hivi ni Wakongomani. Wengi wanazaliwa Burundi, wengi Tanzania, sijui wapi. Ukizalia mtoto kule, sio maana ameshakuwa na nationalité ya ile nchi. Kongo haiko hivyo. Kongo ni nationalité ambayo ya babu zako, au ununue, upewe na serikali, ununue we mwenyewe, ndio kuitwa Mkongomani.
Asi sio kusema ukuje unazali, kama Mtanzania anazalia au mstadiri ule mtoto ni Mkongomani. Sio hivyo, bwana journalist. Kwa hiyo kutaka tutafute amani ni hayo mambo tunatakiwa tutekeleze, na kisha Wanyarwanda watoke mwa ile hypocrisie na watuachie sisi wenyewe tuiongoze nchi yetu kipolitically, kimilitary, tuongoze nchi yetu sisi wenyewe, waingie mdevelopment. La sivyo bado tungali tutagombana hadi mwisho, bwana journalist.
Nakushukuru sana kwa uwepo wako tena kwenye television yako ambayo kila mara tukikualika unatuwia mwepesi kutujia. Tuseme asante sana kwako, bwana NALUVUMBU.
Nashukuru pia kunialika, bwana journalist.
Na shukrani kwake GKF ambaye ni kiongozi wangu ambaye alikuwa amenishikia kamera kwa siku ya leo. Pia vile vile shukrani kwa jopo zima la wapasha habari wa Kibenge TV ambao wamefanya jitihada zote ili mradi kuweza kukuletea kipindi cha leo. Mimi hapa ni London Mshalangwa Israel, kwenye Facebook ile jina London Israel Mshalangwa kundi Les Anges, na kuaga tukutane kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu kwa kipindi kijacho. Kwaherini.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.